Kwa hiyo tumeshaona vitu muhimu kuhusu Java. Kwa hiyo sasa hivi tuna download Eclipse. Eclipse hii ni IDE. Kwa hiyo inakupa mazingira ya kutengeneza Java, ambayo mazingira haya yanakuwa na vitu muhimu na vitu vya ziada kuliko ambavyo tulikuwa tunatumia sisi ile ya Notepad++ na compiler peke yake. Hii inakupa mazingira, inakupa compiler, inakupa na run hapo hapo, na vile vile inakupa debugging facilities. Kwa hiyo hapa tuko kwenye website ya Eclipse na tuko tayari ku download, na hapo utachagua system yako ni system gani, na hii website imeshaniangalizia system yangu na imeniambia system yangu ni Windows na ni sawa. Kwa hiyo ukiona haiko sawa utabadilisha, utachagua kama ni Windows. Hapa zipo version nyingi za Eclipse, kwa hiyo sisi tutachagua yetu ambayo ni Eclipse for Java Developers ambayo yapo. Kwa hiyo ya system yangu mimi 32 bit, kwa hiyo click hapo. Kwa hiyo nitachagua Windows ambayo inaendana na system yangu, alafu utaniambia hapa tayari imekuja tayari kwa kusave. Kwa hiyo nitachagua sehemu gani nataka kusave. Kwa hiyo kwenye C nimetengeneza, kwa hiyo kwa sababu nina Eclipse 1, nina Eclipse na Eclipse 2, kwa hiyo nitachagua Eclipse 2 kwa sababu ninayo Eclipse tayari. Kwa hiyo nitaisave kwenye Eclipse 2 hapa. Kwa hiyo tayari naanza kudownload. Kwa hiyo imeniambia bado dakika kama 7. Kwa hiyo sitosubiri dakika 7, nitapause alafu itaendelea tayari ikimaliza. Kwa hiyo ishamaliza kudownload hapa. Kwa hiyo tuangalie kwenye folder. Kwa hiyo ipo ndani ya Eclipse 2. Kwa hiyo hapa tuna extract hapa hapa. Kwa hiyo nasubiri malize ku extract, tutachukua, tusiache kama file ndani ya file. Kwa hiyo tunachukua folder ndani ya folder. Kwa hiyo tunachukua mafaili yote tunatoa nje, tunahakikisha hapo kwenye hii Eclipse 2. Kwa hiyo sio Eclipse ndani ya Eclipse. Kwa hiyo alafu tunasafisha na delete na hii. Kwa hiyo hapa itakuwa ipo tayari kwa kurun. Kwa hiyo tukifungua hapa tusubiri, tusinzie kidogo kama unataka. Kwa hiyo tayari imekuja hapa. Kwa hiyo hapo unachagua workspace, sehemu ambayo kazi zako zitakuwa zitahifadhiwa. Kwa hiyo kama mimi ndio sehemu yapo. Kwa hiyo unaweza kubadilisha. Kwa hiyo mimi nitachukua hiyo hiyo, nitaendelea. Kwa hiyo hii ndio mara ya kwanza hii program inatembea. Kwa hiyo ukishakufika hapa, kwa hiyo tayari Eclipse iko ndani ya kompyuta yako, ipo ndani ya mashine yako. Kwa hiyo hapa tuko tayari kutengeneza programu yetu ya kwanza. Kwa hiyo tutatengeneza programu ile ile ambayo tumetengeneza katika video iliyopita. Kwa hiyo hapo nasema new na kwa new project. Kwa hiyo nakuwa new Java project. Kwa hiyo natengeneza project yetu tutaita Cheche. Kwa hiyo tamaliza, itakuwa tayari. Kwa hiyo utaona folder nimejitengeneza, folder hapa inaandikwa src ambayo na contain source files. Kwa hiyo hapo utatengeneza new Java class. Kumbuka lazima una class, kwa hiyo utasema class yetu utaita Cheche. Kwa hiyo uta finish, kwa hiyo itakuwa Cheche kama vile mwanzo. Kwa hiyo kumbuka nilisema muhimu nini lazima iwepo method. Kwa hiyo utasema public static void main sawa. Kwa hiyo hizi zote tutakuja utazielewa baadaye na kwa nini tunazitumia na kwa nini tunaziweka. Kwa hiyo hapo tuta paste ile kodi yetu ambayo tuliandika mara iliyopita ambayo ni hii. Kwa hiyo tuko tayari kuirun hii code na una save, control S. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye hii alama ya play itakwambia run, au unakuja hapa unasema run. Kwa hiyo hapa tuna click run, itakuja utaona chini. Kwa hiyo output yetu hii hapa imeandika Cheche. Kwa hiyo unaona urahisi, kila kitu kiko hapa hapa, mazingira mazuri na kila kitu kipo kwa rahisi. Kwa hiyo tukutane kwenye video ijayo ambayo tutaendelea mbele, tutajifunza vitu vya mbali zaidi na tutakuwa tunaendelea kutumia Eclipse.